Nikiwa kwangu maisha ilikuwa ngumu kwa sababu bwanangu hakuwa na kazi. Maisha ilikuwa ngumu in general kwa sababu hata mapato ya kutumia nyumbani haikuwa inapatikana, na tulikuwa na watoto wanataka, wako na mahitaji yao, sisi wenyewe tulikuwa na mahitaji. Mpaka ikafika wakati tulionelea tutengeneze pombe tuuze ndio tupate mapato. So tulifanya hivyo miaka 3 na pia maisha haikubadilika. Baada ya hizo miaka 13 nikaonelea nirudi shule. Kitu ya kwanza ilinifanya nirudi shule ni hiyo maisha ilikuwa ngumu kwa sababu hatukuwa na mapato. Ya pili, niliona ya kwamba wakati huo nilikuwa na miaka 31 na kama Mungu alinipatia niishi miaka 100, hiyo miaka 70 nitakuwa nikifanya nini? So nikaamua nirudi shule na nikajipatia target ya 10 years nikuwe nimepata shahada. So niliongea na mzee na akakubali na nikarudi shule. So vile nilirudi shule, nilianzia darasa la 8 shule ya msingi ya Kipchuni. Na after 2010 Mungu alinisaidia nikapita. Nilikuwa na alama 340, nikaongoza kwa hiyo shule na nikaitwa shule ya wasichana ya Itigo. Nilijiunga na Itigo Girls in the year 2011 mpaka 2014 nikafanya KCSE, na pia Mungu akanijalia nikapita, nikaitwa shule ya Moi University ama chuo kikuu cha Moi. Wakati nilikuwa shule ya upili ya Itigo kulikuwa na changamoto pia. Ya kwanza ilikuwa ya karo. Ya pili ilikuwa kukaa na hao wanafunzi. Walikuwa wadogo na mimi miaka yangu ilikuwa imekuwa mingi. So kukaa na hao watoto ilikuwa ngumu, but nilijaribu kuadjust mpaka tukaelewana na wao. So baada ya high school nikajiunga na shule ya Moi University na maisha ikaendelea. Though nilikuwa na challenges pia ya school fees, but nilipata watu wa kunisaidia and these people came in when I was in Form 2. That is Mr. and Mrs. Rono from USA, and they paid my fee while I was in high school. Pia nikiwa university wakanilipia, sometimes msaa nalipa. And last year I graduated with a bachelor's degree, that is Bachelor of Arts with Education, combination Geography and CRE. And I thank God because of that journey.